They are particularly concerned that the president in particular is concerned about building a church at State House. Very mundane issue. Kenyans are religious. Even before the coming of Christianity, we were religious in our own ways. The president insisted on every government agency and department adopting e-Citizen as the way mechanism through which people will be paying for the services they get. We were not surprised that 40 billion, if the report of the Auditor General is anything to go by, cannot be accounted for. Capitation for children in secondary school continues to be inadequate. We were glad the other day to see the president for the first time reverse roles with members of parliament. Ordinarily, it is parliament that should impeach the president. But we saw the president impeach parliament because parliament has failed in its responsibility to hold the government to account. We would want this not just to end as a mere posture. We want to believe that the president has sufficient evidence to help the country know which leaders are taking bribes.
Kuna wale ambao wamepoteza maisha yao kwa ajili ya kupigania katiba ambayo kama Wakenya tunaifurahia. Na hata viongozi wetu, kuna wale ambao walipinga hii katiba na kwa sasa hivi wao ndio wako katika huo uongozi na hiyo katiba ndio inawaongoza, ambapo viongozi ambao wanatakana watekeleze hii katiba ndio wamekuwa wavunjaji wa katiba, mpaka hata kuingilia mahakama ambazo ndizo zinatoa maamuzi. Kwa mfano, wakati watu wamegombana ama wamekosea, ni wao wanatakana wapeane mwelekeo.
Na kwa sababu wale ambao wanatakikana wao wenyewe wakaulize kwa nini wale ambao wanatakikana wakuwe na uwezo wa kusimamia fedha zetu wanakuwa wafisadi. Wao wenyewe ndio wana implement na wao wenyewe ndio wamekuwa wafisadi.
Like, I want to appeal to the government of Kenya that we, the citizens, we want the EACC and the NIS to do its job and bring those corrupt leaders to book.